Bariki sana. Ketini tafadhali, ketini. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimesimama mbele yenu ili kuleta maandiko, neno la Mungu, nami nawasihi twende katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango na 11. Taanza 1 hadi mwisho. Mke wangu kwa maiki alafu somee.
Nitasoma kitabu cha Samueli wa pili, mlango ni wa 11 hadi mwisho. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakahusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la kifalme. Alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, "Je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu, mkewe Uria Mhiti?" Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. 5. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipelekee Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, haya, shuka nyumbani kwako ukanawe miguu yako. Basi Uria akatoka katika nyumba ya mfalme, na tunu ya vyakula ikamfuata iliyotoka kwa mfalme. Lakini Uria akalala mlangoni pa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana wake, wala hakushuka nyumbani kwake. 10. Watu walipomwambia Daudi ya kwamba Uria hakushuka nyumbani kwake, Daudi akamwambia Uria, "Je, hukutoka safarini? Mbona hukushuka nyumbani kwako?" Naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili. Basi Daudi akamwambia Uria, ngoja hapa leo tena na kesho nitakuacha kwenda zako. Basi Uria akakaa Yerusalemu siku ile na usiku na siku ya pili yake. Naye Daudi akamwalika akala, akanywa mbele yake, naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake.
Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali alipojua ya kuwa pana mashujaa. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka. Uria Mhiti naye akafa. 18. Ndipo Yoabu akapeleka na kumwarifu Daudi habari zote za vita. Akamwagiza yule mjumbe akisema, ukiisha kumpa mfalme habari zote za vita, itakuwa hasira ya mfalme ikiwaka, akakuambia, kwani mliukaribia mji namna ile ili kuupiga? Je, hamkujua ya kuwa watapiga mishale toka ukutani? Ni nani aliyempiga Ahimeleki mwana wa Yerubeshethi? Je, si mwanamke aliyemtupia jiwe la kusagia la juu kutoka ukutani, hata akafa huko Thebesi? Kwani kukaribia ukuta namna ile? Ndipo utasema, mtumishi wako Uria Mhiti amekufa naye. 22. Basi yule mjumbe akaenda, akafika na kumwonyesha Daudi yote aliyomtuma Yoabu. Yule mjumbe akamwambia Daudi, watu hao walitushinda, wakatutokea nje hata uwandani, tukashindana nao hata mahali pa kuingilia langoni. Wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Basi Daudi akamwambia yule mjumbe, basi mwambie Yoabu maneno haya, jambo hili lisiwe baya machoni pako, maana upanga hula huku kama unavyomla huyu. Zidi kutia nguvu vita vyako juu ya mji ukauangushe, nawe mtie moyo. Na yule mke wa Uria alipopata habari ya kuwa Uria mumewe amekufa, akamwombolezea mumewe. Hata maombolezo hayo yalipokwisha, Daudi akatuma mtu akamtwaa, akamtia nyumbani mwake, naye akawa mkewe, akamzalia mwana.
Haleluya. Mala hubande ng'anzi rero. Bwana Yesu asifiwe. Uria noni? Mambire munzi alalai. Hunaria ng'anzi rero silale. Aliko Yesu. Nataka tuzungumuze kuhusu, nitakuwa nikitajataja kuhusu dhambi ya uzinifu na uasherati. Ukivunza muri mwenga, Bwana Yesu andauka aimekanda. Bwana Yesu nalikwe, shetani ni malagi kana mana. Ukivunza muri mwenga, Bwana Yesu nalikwe, shetani ni malagi. Uwe ukifunza muri mwenga, Zuandauka aimekanda. Bwana Yesu nalikwe, shetani ni malagi kana. Iye kana mana kana mana, shetani ni malagi kana. Iye kana mana kana mana, shetani ni malagi kana. Iye kana mana kana mana, shetani ni malagi kana. Iye kana mana kana mana, shetani ni malagi kana. Dogo kana mana kana mana, shetani ni malagi. Kikala kuza kukutukusa mlomo utukuse sasa. Iye kana mana kana mana, shetani ni malagi.
Tsini bule nena vyokala bizi kusinya. Manja shetani ni mwalagi, ni here kwamba unamogoha. Lakini shetani ni mwalagi, kana mana, kana mana, kana mana. Shetani ni mwalagi, iye kana mana, kana mana. Shetani ni mwalagi, kana mana. Ukivundza muri mwenga,